Naam, hali gani wapendwa watazamaji wa Sports AM? Karibuni tena katika kipindi chenu mkipendacho ambacho waija kila siku za Jumamosi na Jumapili. Utakuwa nami Mahmud Zuberi kama kawaida, na katika awamu hii ya kwanza tutakuwa na mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Kipanya Malapa. Kipanya Malapa, karibu Azam Sports 2.
Sana.
Bila shaka ni mara ya kwanza wewe unafika katika studio zetu hizi bora kabisa.
Sasa mambo fresh.
Mambo anasemaje ndugu yangu? Kimya sana, upo?
Tupo
Tunaona kina John Mwansasu, kina Mohamed Hussein Machinga na kina wengineo mpaka Shaban Nditi bado anacheza mpira. Wewe huonekani wapi
kwenye mihangaiko yetu ya kimaisha tu.
kimaisha? Mara mwisho niliambiwa mliuza nyumba ya marehemu mzee Malapa ile, wewe sijui ulihamia Pakistani kweli?
Hakuna Asmani tu alikuwa anaongea maneno sio, sijauza nyumba tu.
Hujauza nyumba ya mzee?
Ipo mpaka leo.
Mambo anasemaje bwana Kipanya Malapa?
Mambo fresh.
Miaka mingi umeacha mpira. Mara mwisho ulicheza mpira lini na wapi?
Mwaka 2003 naona.
2003. Miaka mingi sana. 2003 mpaka leo ni miaka mingi mno, ni miaka mingi, ni umri wa mtu mzima na maisha yake na mke kabisa na watoto ndani. Kipindi kirefu. Sasa ingekuwa vema basi kwa kizazi cha sasa kutukumbusha historia yako kwa ufupi ili kujua wewe ni nani, mmoja kati ya magwiji wetu wa mpira wa miguu nchini. Na staili yako bado ni ile virasta rasta kidogo.
Mimi naitwa hii ni kumbukumbu yangu katika maisha yangu, yani ni alama yangu katika, kama Diego Maradona hawezi kukosa kujikita, kujichora chora, ndio kama kawaida.
Kipanya magoli eh? Kipanya ni nani?
Kipanya ni mtu mmoja anakaa Buguruni Malapa, mtoto wa mzee Malapa, mtoto wa sita mzee Malapa.
Ile Buguruni Malapa ni babu ya mzee wako wewe.
Babangu mzazi aitwa Malapa, ndo Malapa kituo, mtaa Malapa, makaburi Malapa, kila kitu Malapa. Hadi kaka mwenyekiti Malapa.
Ni watu wakubwa sana nyie. Okay, mwaka gani ulizaliwa wewe na historia yako ya mpira ilianzia wapi?
Nimezaliwa 78.
78. Ehe.
Mpira nilianza kucheza nikiwa Buguruni. Nilikuwa nachezea timu yangu ya mtaani inaitwa Machepe. Nikatoka hapo nikaje timu yangu ya mtaani nyingine inaitwa Ziko. Baada ya kucheza Ziko, kuna mzee mmoja marehemu anaitwa Mzagalo. Kipindi hicho mimi nipo yetu Afrika, yeye yupo Singida na timu ya Mto. Yule mzee alipambana sana mimi nichukuliwe na timu ya Mto wakati wao wapo Singida.
Ndio.
Anafika Dar es Salaam akanichukua, tukaenda zetu Mtwara. Naenda Mtwara ananipa shilingi 5,000 tu ya mpira. Bwana, hii acha nyumbani, twende zetu Mtwara. Kipindi hicho kule bandari kule huwezi kutoka, wenyewe wanakuambia utoke hata kwa dawa.
Ulikuwa kwa Bandari Mtwara?
Mimi nipo Mto, tuenda kucheza na Bandari ligi daraja ya kwanza. Tukachukuliwa mimi na mtu mmoja tu Aidi Nwagai ambaye ni kocha wa midfielder, kocha wa timu gani hizi?
Edwin Agaye, ndio. Midfield.
Mtibwa B. Tukatoka tukaenda zetu mpaka Mtwara. Mungu za Asmani yule mzee, yani Mwenyezi Mungu akitaka kukupa riziki bwana. Tumeenda kule sisi tuliongezwa ndio tulofanya kazi yani. Tukaenda kule tuka draw 1-1, tukarudi tena Dar es Salaam, tupo mtu akacheza na Pani. Kucheza na Pani mimi sikucheza mechi kwa sababu usajili wangu ulikuwa ule wa kubandikiwa, unaona. Tukatoka hapo tukamaliza masuala yote, Kasim Dewji akawapa timu yangu moja inaitwa Bomu. Akawapa jezi pia moja.
Pia moja.
Ndio akanipa ile kadi ile, mimi nikasajiliwa moja kwa moja nikaenda zangu Mto Singida ule. Tukaenda kule tukapambana pambana, timu yetu ile timu ya Mto tukapanda. Mwaka 2000 ndio tukaipa timu yetu ikawa inaitwa Singida United 2000.
2000.
Ndio kutoka kipindi hicho tena moto kaanza kuwaka sasa. Ndio hiyo story yangu.
Moto ulianza kuwaka. Ulikuwa unawaka vipi moto?
Moto si ndio hivyo, watu wakija hawa Simba Yanga na sasa tunafunga tu.
Na wewe ndio ulikuwa unawafunga.
Mimi ndo dawa yao yani.
Kwa kila wakija na mfua ya zamani ile unawafunga.
Lazima alale.
Lazima mpaka wakajua kuna Kipanya Malapa. Na baada ya kujua kina Kipanya Malapa kilichofuata ni nini?
Kichofuata kuna kiongozi wangu mmoja hivi marehemu, naona walikuwa Yanga asili kipindi kile, Yanga asili na Yanga nini sijui. Kuna mtu mmoja nikatoka akanichukua akanipeleka kwa mzee marehemu Mzimba, si naona si kafariki yule mzee watu.
Mzee Mzimba amefariki marehemu.
Amefariki, akanipeleka gerezani kwake pale. Alikuwa anauza uza si chupa zile vyuma.
Vyuma chakavu.
Nikatoka pale nikaenda zangu Ugogo hoteli, nikakutana na mtu mmoja tu Sauko, Abu Sauko.
Abdul Sauko Mgogote.
Nilipotoka pale kwa Sauko nikaenda kwa Kifuku Upanga.
Gogo Hotel sasa hivi ndio kuna ofisi za Airtel eh?
Nikatoka pale nikachukuliwa na mzee Sauko.
Wewe Dar es Salaam mpaka Gogo Hotel unaijua? Kuna watu Gogo Hotel hata ile ya baadaye ilikuwa Ambassador baadaye.
Mimi
Watu hawajaikuta. Wapo humu humu ndani wao hawajaikuta.
Nikatoka pale tena nikachukuliwa na Francis Kifuko, nikaenda kwa Kifuko kwake. Nikatoka pale nikasajili, nikapewa nusu ya hela, nikaja Sauko akanichukua tukaenda Jangwani tena kucheza mechi, ilikuwa Yanga na vijana. Sauko akanipa viatu, nikaenda kucheza mechi.
Kwa usajili wako ulikuwa viatu tu basi?
Nilipona hela.
Shilingi ngapi?
Nipo kama 500,000 hivi.
500,000 tu. Mwaka gani ilikuwa?
Kipindi hicho 2003 ile.
2003 500,000. Kama unaenda kutafuta viwanja kule Mbezi ya shamba wakina Boba, napata viwanja vingapi?
Huwezi kupata bwana. Wallahi nakwambia.
Unanua mji mzima kule.
500,000.
Hela nyingi 2000 na ngapi?
2003.
Hela nyingi sana bwana.
So nyingi bwana.
Kipanya hiyo hela mwaka 2003 unanunua viwanja vingi sana kule.
So nyingi bwana. Mimi babangu kauza nyumba barabarani milioni 5, so nyingi yani, so nyingi.
Mwaka huu 2003.
Mwaka 2000 na ngapi sijui hapo kipindi cha so nyingi hela ilikuwa.
2000 na ngapi babaka mwenza kwa nyumba milioni?
2002 na 2001.
Wapi hapa?
Sokoni Buguruni pale.
Buguruni milioni 3.
Milioni 5.
Huyo mtu kaokota kweli.
Mpaka leo pale, mpaka leo napajutia nikipaona milioni inaniuma.
Kwani kunitafuta? Tuendelee. Baada ya kuingia Yanga.
Kuingia Yanga pale tumecheza cheza mechi ya kwanza tulienda Unguja naona niliposajiliwa nikaenda Unguja. Tukacheza mashindano gani alikuwa ale Unguja, tukatoka hapo tukaenda Songea. Tukaonyesha CFA ile kipindi CFA si nini. Tukatumecheza cheza ikaja kipindi kile za usajili wanatakiwa wachezaji 25. Sisi tulikuwa wachezaji kama 35. Naona kocha wangu alikuwa Minziro, baada ya Minziro akaja marehemu Jack Chamangwana. Umeona? Kabidi pale akaviongoza wakakaa akasema bwana sisi inabidi watu 7 tupunguzwe, lakini mtakuwa mnachukua mishahara na bado mpo kwenye timu.
Wapunguzwe.
Mimi nikamwambia kwa sababu mimi ni mpira ni kazi yangu, mimi siwezi kukaa nichukue mshahara bila kufanya kazi. Niacheni mimi nirudi tena Singida.
Singida.
Kweli nikarudi Singida. Kurudi Singida tukafanya kazi, si Mungu si Asumani mwenyewe ime drop ikashuka chini. Ndio tena ikatoka hapo nikacheza Leli, baada ya Leli nikaona katoka hapo nikaenda Zanzibar, nilipotoka Zanzibar tena mpira nikaacha.
Ukaacha. Kwa mpira uliacha mwaka gani?
Mwaka 2006 ndo nimeacha mpira kabisa.
2006. Sawa, Kipanya, uliingia Yanga kwa matumaini makubwa sana.
Hey.
Baada ya kuwafunga funga Yanga, kuwafunga funga Simba kule Singida, mapande ya Dinagai pale na Shaban Nditi midfielders wako nakumbuka wakakusajili, lakini ukakwama kwa urahisi mno mapema, ndani ya muda mfupi ukaonekana haufai, wakakuacha. Kwa nini?
Na pale nilikutana na watu, nilikutana na changamoto nyingi sana. Kulikuwa na Sekreji Chambua, alikuwa Edibili Nyamila, alikuwa Abakatashi, alikuwa Zizianta, na huyu mtu mmoja anaitwa nani huyu? Mtoto wa Magomeni hivi, nani sije anaitwa yule? Stoic, alikuwa Stoic na Kakota, alikaa Kota. Mwando nani sijui.
Saidi Mwando marehemu.
Wote hapo nilikutana na kigingi, sio mchezo. Mpaka upate namba ufanye kazi.
Kweli kweli.
Sasa nikaona na mimi ndo kwa naanza nimeingia nikakutana na changamoto hizo. Nikakubaliana nazo changamoto.
Sawa sawa. Mchezaji wa kwanza unaongea naye, bwana ulishindwa vipi? Anakuambia kweli kuna watu walikuwa na uwezo mkubwa walinishinda.
Kuliko mimi.
Wengine wanasemaga misumari, wengine kocha kavu.
Hakuna uchawi kwenye mpira, mpira uwezo wako, hakuna uchawi.
Sawa sawa sawa. Ukarudi ukacheza walipocheza, lakini safari yako ikawa fupi. Ilikuwa fupi sababu wenzako waliendelea, wameacha si muda mrefu.
Sasa.
Edwin Nagai ameondoka miaka 2010. Shaban Nditi mpaka leo anacheza Mtibwa Sugar. Wewe mapema sana, alafu Mabonanza tunakuona.
Sasa
Nini hasa tatizo?
hamna, nimejipumzisha mapema kutoka mpira wa Kitanzania. Nataka ujipate upumzike mapema, upate heshima yako mapema. So mpaka mpira unakushinda watu wanakuzomea ukamu. Mimi nimeacha mpira mapema nikaona ngoja nipumzike. Umeona? Mapema tu nimepumzika, kawa nashughulika na biashara zangu nyingine, nikaa naishi maisha mazuri tu. Na mpaka hivi sasa napata heshima kwa wachezaji kwa sababu sidharauliki na wachezaji wote.
Ndio, ndio. Hata hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Kipanya, mpira uliocheza wewe wakati wenu na mpira ambao unauona sasa hivi, kuna tofauti yoyote?
Upo tofauti kubwa sana. Kwanza zamani mpira unacheza hauna mikataba. Watu wakwambia bwana sisi tunakuacha, unaachwa. Hakuna mkataba.
Mpira sasa hivi unalindwa na mikataba. Mchezaji ana mikataba, ana mwanasheria wake. Huwezi kumwacha mchezaji kiolela tu. Bwana sasa tunakuacha. Ukimwacha inabidi umpe hela zake zote, wewe ndio unavunja mkataba, inabidi umlipe pesa zake zote. Ndio maana sasa hivi unaona mpira watu hawaoneshi, lakini kuna pesa, lakini hawaoneshi kama mtu mchezaji. Striker anaweza kusema kama striker. Mechi 10 striker hana hata goli 2 akwambia striker. Wewe sio striker. Lazima usikie uchungu striker kama striker. Mechi 5 goli 3. Mechi 10 goli 7. Wewe ndio striker. Lakini sasa mtu anachukua hela nyingi anakuambia striker. Striker ana goli hata 10, ligi inaisha striker na goli 2. Anachukua mshahara labda milioni 2. Kazi bure yani. Ndio hicho tatizo yani. Hawajitambui.
Unadhani tatizo ni nini? Wachezaji wa sasa hivi wanakuwa wanapata maslahi mazuri, wapo katika mazingira mazuri, lakini mambo hatuyaoni. Tatizo ni nini unadhani?
Tatizo bwana, vijana sasa hivi bwana, pesa zinawaleva sana.
Kivipi?
Si kama hivi mtu anaweza kuwa na milioni 30, 40, basi tayari kashaona kashaweza, kumbe bado kutazama mbele. Wanashindwa kutazama mbele yani. Anatazama zile hela za kuwa nazo yeye. Umeona? Na kutolea mfano yani. Dimayo Chumvi alikuwa anapendwa sana Yanga.
Ndio.
Umeona?
Frank Domayo.
Kilichomponza ni pesa kwenda kule Azam. Lakini sasa hachezi. Unaona tatizo liko hapo? Sindano. Simba ndio kila kitu. Katoka kwa sababu ya pesa, hachezi.
Ramadhani Singano Messi.
Hachezi kwa sababu nini? Pesa. Haisamini yeye kama mimi sehemu gani napata heshima. Hawataki heshima, wanataka pesa. Ndio tatizo lao kubwa, ndio maana unaona mapema tu wanapotea.
Lakini mwisho wa siku tunacheza mpira ni kazi hii. Kama inapotokea timu na inatoa pesa nzuri ambazo zitakusaidia kujiendeleza kimaisha, Kipanya, si ni sahihi kuhama?
Hiyo sahihi. Kazi unapewa hela bila kazi, inakuwa kazi gani? Kwa sababu unapewa hela uchezi. Unajisikia vipi kwanza? Unajisikia vipi unapewa hela ufanye kazi? Unajisikia vipi?
Kwani kuto kucheza kwa Domayo na Singano kule Azam ni kwa sababu ya nini? Mimi nadhani kwamba kuna watu wakuta wana uwezo kuliko wao, Azam timu kubwa.
Sijajua, lakini sijui mwenyewe, lakini pata heshima sehemu na riziki unapata. Maisha sasa hivi pata heshima.
Lakini umeongea jambo la kweli. Unajua wachezaji waliondoka kwenye klabu zao zile za wananchi wanapendwa, lakini baada ya kwenda upande wa pili wamepotea. Ila si kwamba labda changamoto tu ya nafasi kama ambayo ilikukuta wewe ulivyoingia Yanga.
Hakuna. Ndio maana nimesema mimi mwenyewe nilipoingia Yanga nimekubaliana na watu niliokuta pale. Wachezaji sasa hivi hawezi kukubaliana na mwenzake, bwana wewe kanizidi. Atakwambia mimi nimerogwa. Hakuna mpira uchawi bwana. Simba Yanga mpaka leo hakuna timu. Ndio kila kitu kule. Hakuna timu Simba Wanga. Umeona? Ingekuwa na timu zaidi ya 100 kule kwa sababu ndio uchawi upo kule.
Timu zipo.
Hakuna timu ya Premier.
Ah, timu ya Premier, okay. Zipo mpaka daraja la kwanza, daraja la pili.
Ndio huko daraja ya kwanza tu hakuna Premier. Sasa unaposema kuna uchawi, hakuna uchawi. Inatakiwa heshima. Mimi mpaka leo na heshima yangu. Nadhani unakubali Zuberi. Mimi mpaka leo nikiingia Singida ni heshima yangu yani.
Na ndio maana upo hapo. Ndio maana bila hiyo heshima usingekuwepo hapo. Hebu angalia nyuma hapo.
Heshima yangu Singida.
Pameandikwaje hapo? Hapo nyuma.
Sports.
Sports AM. Ndio maana upo, eh?
Na heshima yangu mpaka leo Singida, mimi nikiingia Singida kwanza hivi sasa nakula bure, naishi bure na kila kitu napata.
Ndio. Na mambo mengine unapata bure.
Na ukienda mkoani jina langu lipo, kwa mashujaa wa mkoa nipo jina langu. Ni heshima.
Sawa sawa.
Sasa heshima inahitajika.
Umepandisha timu, umejengea heshima timu.
Heshima nimeletea timu mpaka leo yani mimi mpaka leo ukitaja Singida taja Kipanya Malapa.
Sawa sawa. Legend wa Singida. Na katika Singida hii sasa hivi mzee Mwigulu Nchemba ashakuita kijana njoo.
Sijawahi kwenda na hajawahi kuniita, na watu wananiambia nenda, kama mimi siwezi kwenda. Kama wanajua heshima yangu mimi watanitafuta. Mimi siwezi kumtafuta mtu.
Timu ya kwanza ya ligi kuu mkoani Singida mlipeleka nyinyi.
Sisi kama sisi.
Heshima.
Na sisi tunahitaji
Watu wa Singida walianza kuona ligi kuu kwa mara ya kwanza kwa sababu yenu nyinyi.
kwa nguvu yangu mimi, kwa kazi yangu mimi, dunia kai. Kuna mtu mimi rais wa Buguruni yani.
Rais wa Malapa, rais wa Buguruni.
Yaani mimi na mtaa wangu, na makaburi yangu, na kituo changu, na heshima yangu ipo mpaka leo. Baba yangu kafa, lakini mpaka leo bado jina lake lipo kwangu mimi. Na mimi kizazi changu kitakuwa kwa njia hiyo hiyo.
Sasa Kipanya bwana, unanifurahisha sana bwana. Una mtaa wako, una nini, lakini kuna kitu hujataja.
Na makaburi yangu. Makaburi yangu.
Una wake wangapi?
Mimi nilikuwa na mke wa kwanza nimemwacha, sasa na mke wa pili anaitwa Sabina.
Mimi nilifikiri una wote wawili. Kwa yule mmoja ulimwacha ambaye ndio ulianza naye maisha, mmetoka naye mbali, baada ya kufanikiwa ukamuona hana maana ukamtafuta wako.
Nilimwacha anaitwa Husna Juma. Watoto yule toka nipo naye.
Au ilikuwaje?
Hapana. Yule mwanamke toka nipo Singida mto. Naondoka mke wangu ana mimba ya mtoto wangu wa kwanza anaitwa Zainabu.
Ujauzito. Ndio.
Naondoka Singida nipo shilingi kamaliza form 4.
Mkubwa sasa hivi Zainabu. Mchumba watu anaoa.
Hata sasa hivi unataka nikuozeshe pesa tu. Nahitaji pesa.
Acha asome binti, acha asome.
Kashamaliza form 4, kamaliza form 4.
Aende paka chuo, graduate aje kufanya kazi.
Hapa mtihani umetokea hajafanikiwa tu.
Kwa unamuozesha.
Simwozeshi, namuwekeza kwenye maisha yake.
Jioni atakuja kugongea hodi, jioni mbaya.
Umeona bwana? Sasa ndio hicho katika maisha. Yaani yule mtu nimetoka naye mbali lakini tu baadaye tumepishana. Umeona?
Yanatokea hayo.
Yanatokea kwenye maisha.
Yanatokea.
Ni changamoto.
Basi habari zilizokuwepo mtaani kwamba Kipanya ana wake wawili na wanasema watu wake wawili walifanya mpira wa kushinda mapema.
Haiwezekani.
Kwamba ile mitala ile siku tatu huku siku tatu huku za kambini zikawa zimekosekana.
Angeshindwa mpira Beckham mwana watoto zaidi ya 6. Kujitambua. Ndio maana nasema Zuberi, kujitambua. Mimi najitambua, naishi kwa kujitambua. Mimi sichezi mpira Zuberi, lakini na heshima yangu sehemu yote.
Ndio. Sasa bwana Kipanya, mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Sichezi mpira.
Pamoja na changamoto zote ambazo wakabili vijana wa sasa hivi, mpira umekuwa hauna ladha yake ambayo ilikuwepo, kitu ambacho ni kweli na watu wengi waliokaa hapo wamekuja wanasema namna hiyo. Je, ni mchezaji yupi ambaye anakuvutia kwa sasa katika kizazi cha sasa hivi hapa nyumbani?
Kwa mchezaji wa nje
Wa hapa nyumbani Tanzania, ambaye unasikia burudani kumuona anacheza
wa hapa Tanzania. Mimi bwana, kusema kweli, wa Tanzania wa nje nje.
Tanzania nyumbani?
Tanzania bwana, kusema kweli, nampenda striker Bocco.
John Bocco.
Anajitambua, anajielewa kwa sababu Azam alimwambia mzee. Umeona? Kaenda pale, kaenda hapa Simba, anaonesha mimi ni nani.
Ndio, ndio.
Umeona?
Kwani wewe mwenyewe ni mpenzi wa timu gani? Ingawa
Mimi Yanga Afrika.
kumbe wewe Yanga ulikwenda nyumbani. Aha. Sawa sawa. Young Africans mmeyumba, mmepepesuka. Sasa hivi majina yote mnaitwa nyinyi. Vyura, sijui nini.
Nakubaliana na hali yako.
Mna hali ngumu sasa hivi.
Kweli unakubaliana na hali yako.
Na timu ndo kama vile. Tatizo ni nini sasa? Mmepotea wapi?
Tatizo bwana Zuberi, toka ondoke mheshimiwa pale.
Nani? Jakaya Kikwete, rais mstaafu au mheshimiwa yupi?
Jakaya hivyo. Boss Manji
Mheshimiwa si rais bwana. Okay, mwenyekiti wenu.
mwenyekiti, chairman.
Ndio, Chairman.
Chairman ndio kila kitu.
Ndio.
Mpira bila pesa uende sasa hivi. Sio mpira wa maneno.
Ndio.
Sasa mchezaji anadai labda mshahara, pesa hakuna, Manji hayupo. Timu ya yumba. Bila pesa hakuna kazi. Bila pesa kitu chochote kiendi. Bila pesa hakuna heshima. Sehemu yote pesa hakuna. Ndio maana timu inayumba. Tunashukuru Mungu wale watoto wadogo, lakini tunawapumulia jamaa wale. Pamoja tuna hela kitu tunapumua hivyo, tupo nyuma yao.
Wamewagonga lakini
Ndio mpira.
1-0 mapema.
Afadhali tufunga lonyondo kuliko kufunga watu watatu, ingekuwa tulali. Sawa.
Nani na nani hao?
Angefunga Okwi, Kichuya, Bocco, tusingekuwa na raha.
Kwani kufungwa si ni kufungwa tu?
Ndio maana hakuwa na sauti sana ya kupiga kelele sana kwa sababu waliofunga sio. Wangefunga watu watatu tusingelala sana, tungekuwa na pressure mpaka leo. Umeona kulikuwa hakuna kelele.
Kwa hiyo nyinyi mlishukuru kufungwa na ule Nyoni.
Bora mara mia, mara mia.
Kwa Yanga walishukuru kufungwa na Simba.
Na Nyoni.
Starehe sana hizi. Haya mambo haya Joni anajua kama Yanga walishukuru. Sawa. Sasa tumalize namna hii, maana muda wetu ni mchache uliobaki, na kama unavyojua kuna changamoto zilitupata hapo wakati tunaingia.
Sasa. Sasa.
Tumalize na namna hii. Ulaya wewe unapenda timu gani?
Chelsea.
Chelsea.
Spain,
Kwa timu zako zote mwaka huu hoi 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 hoi.
Real Madrid.
Timu ndio na wenyewe pia wako hoi hoi.
Mimi ndio timu zangu. Mwanamke wako anataka mbovu ndo wako wewe.
Mwanamke anataka na marafiki zako wako washauri hivyo.
Mbovu wako wewe. Rafiki zangu wanajua, rafiki zangu wananijua mimi.
Wawe wastahamilivu. Sawa sawa. Kipanya Malapa, kuna fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya inakuja katikati ya wiki ijayo. Timu yako Real Madrid itateremka dimbani kumenyana na Liverpool wenye njaa ya taji ya mataji.
Haya. Sasa.
Najua wewe kwa sababu ni Real Madrid utasema Real Madrid itashinda.
Real tunachukua kombe.
Kwanza katika ile timu mke wangu ana mimba sasa hivi.
Mjamzito, asemaje mimba?
Mjamzito, akijifungua mtoto wa kiume Isco.
Akijifungua?
Mtoto wa kiume namuita Isco.
John andika. Sikiliza sasa kitu kimoja. Kuna mtu anaitwa Mohamed Salah.
Mwafrika mwenzangu nampenda. Mwafrika mwenzangu mtu mweusi kama mimi. Nampenda Mwafrika mwenzangu. Lazima tupendane.
Katika safu ya ulinzi ya Real Madrid pale kweli yuko mtu wa kumfanya Salah dakika 90.
Captain. Captain.
Sergio Ramos.
Captain wa kazi yule kapteni. Kapteni ndio anavyotakiwa kama vile kama kapteni alivyokuwa Yanga Albu Cannavaro.
Au Cotton Juice. Kwa unasema kwamba Sergio Ramos ndo atamzuia Salah.
Kila kitu kimeisha, kila kitu.
Unajua mchezaji afu mpira unaujua, unajua alafu watu wanakutazama wanazungumza.
Na mimi ndo nataka na siku hiyo bwana Zuberi.
Kwamba wewe unaweza kusema kabisa eti yule Ramos anamzuia nani Salah asifunge.
Nakwambia.
Tafadhali bwana.
Nasema.
Naam, nusu saa ya kwanza ya Sports AM inatia nanga mnai. Nilikuwa na striker Kipanya Malapa, mfalme wa Singida, gwiji wa soka wa Singida, mchezaji ambaye alisaidia sana Singida United kupanda katika ligi kuu mwaka 2000 kabla ya kujiunga na Dar es Salaam Young Africans, klabu yake pendwa, ambapo hata mambo yake hayakumwendea vizuri sana na kuambatana na wachezaji kule wenye uwezo mkubwa kuliko yeye na uzoefu pia, akajikuta hana nafasi na mwisho wa siku akaamua kurudi Singida kucheza mpira huko na timu nyingine nyingine alikumaliza mpira wake akiwa mmoja kati ya wachezaji wenye heshima yao kwa mkoa wake wa Singida ambao alitumikia vizuri, hali kadhalika na eneo lake la Buguruni ambako kuna timu mbalimbali kama Boma FC na
Boma FC nikacheza Ashanti. Yaani timu za mjini, mimi mtoto wa mjini nimecheza zote timu ya mjini. Sasa naongeza lazima ucheze Everton.
Sasa huko Mwansasu walikuwa gaaji huko kwa
Mwansasu hawezi kuja, yupo kwao huko nini Mbeya huko.
Haya, asante sana.
Haya.
Tutakwenda mapumziko tukujiungana na wachambuzi wangu katika awamu ya pili ya Sports AM akiwemo John Jacob Mwansasu. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM, Mahmoud Zuberi hapa na sasa hivi nipo na wachambuzi wangu Anwari Mkama pamoja na John Jacob Mwansasu ambao wataungana na Kipanya Malapa hapa kukamilisha meza yetu ya watu watatu kwa ajili ya mijadala mbalimbali. Ndugu zangu, najua mnajua kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli leo atakuwa uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli ya kupokea kombe la timu ya vijana ya chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys waliochoka michuano ya CECAFA kule Burundi, hali kadhalika na kukabidhi kombe la ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa mabingwa wapya Simba Sports Club. Mbona wengine hawajaitikia?
Tushakuelewa, ongea.
Menyelewa. Rais wa nchi tutakuwa naye pale leo kwa ajili ya kukabidhi kombe hilo la ligi kuu kwa mabingwa wapya na pia kupokea kombe
La vijana
la CECAFA under 17 vijana walitoa kule Burundi wiki chache, wiki moja ama mbili zilizopita. Pia kujumuika na Watanzania kwa mara ya kwanza katika sherehe za mpira. Anakuwa anafuata nyayo za marais waliomtangulia, wote walikwenda kwenye viwanja vya mpira. Kama utakumbuka Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, pamoja na mechi nyingi alizohudhuria unazozijua, lakini alikuwepo uwanja wa Taifa sasa hivi Uhuru Dar es Salaam, timu ya Moro United ikimenyana na Polisi ya Uganda nadhani katika fainali ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati mwaka 2006. Mwanzoni tu anaingia Ikulu, Moro akafungwa goli 1-0 kwenye fainali ile Moro ya yule mtoto Mrope winga machachari sana. Timu zetu pendwa zilikuwa zimetolewa katika hatua za mwanzoni tu kama unakumbuka. Rais Kikwete kwa masikitiko makubwa sana alikabidhi kombe kwa wageni.
Mwinyi.
Rais Kikwete alikabidhi kombe kwa wageni siku ya fainali ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati.
alikuwa
Ah, okay.
Unakumbuka Moro United inafungwa na timu ya Uganda kwa Sports Club Villa ama timu gani? Lakini awali ya hapo Mheshimiwa Benjamin Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu, yeye hakuja kwenye mechi hizi kubwa za timu zetu za ligi kuu ama timu ya taifa, lakini kwenye michuano ya UMISHUMTA mwaka 2000 Mwanza, uwanja wa St.
Mshumta.
Kirumba alikuwepo, na ndipo pale Alitoa ahadi ya kuwasema nitawachieni zawadi nzuri ya uwanja wa kisasa ambao ndio uwanja huu wa sasa hivi, uwanja mpya wa Taifa. John Jacob, unakumbuka eh?
Yeah.
Benjamin Mkapa alifunga yale mashindano na wanafunzi, wachezaji wengine baadaye waliotoka pale walikuja kuwa nyota wakicheza ligi kuu. Kwa hivyo Mkapa alijumuika na watu katika sherehe za mpira.
Naam.
Kabla ya hapo mzee wetu Mzee Ruksa alijumuika na watu sana tu
Alhaji. Mara kadhaa.
Sana.
Kila
mara kadhaa, na mara awamu inayokumbukwa zaidi ni ile ya kuwakabidhi kombe wageni pia mwaka
Yeah.
Stella
1993 uwanja ule ule wa Taifa, sasa hivi unaitwa uwanja wa Uhuru.
Uhuru.
Rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpaka kuna picha anakagua timu ya taifa vifua wazi. Alijumuika sana. Marais wetu wote ni wamekuwa hawakai mbali na michezo.
Ile ya vifua wazi Bin Zuberi pia mwalimu pia ilimtokea ile ya vifua wazi ile. Ilikuwa pia mwalimu vifua wazi.
Nani?
Wachezaji wa Tanzania walikosa jezi Taifa Stars, ilimtokea pia Mwalimu Nyerere.
Ilishamtokeaga.
Ndio nayemzungumzia kwamba rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye amehudhuria sana viwanjani.
Au namzungumza Mwalimu Nyerere. Aha, ehe. Ambaye akasema turudi tena uwanjani.
Hadi moja ya mechi alizohudhuria ni ile ya timu ya taifa wako vifua wazi.
Vifua wazi. Sema arudi tena tena uwanjani.
Baada hapo hakurudi tena, akasema sitarudi tena. Walimwangusha.
Mwalimu wangu jezi, unasikia jezi ilisaulika, sijui ni kusema timu ilikuwa haina jezi.
Ilisahaulika, ilisahaulika jezi.
Sema ilikuwa ni seti hiyo hiyo moja.
Moja tu.
Naam. Kwa hivyo leo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anakwenda kufuata nyayo za watangulizi wake, kujihusisha na michezo. Ni jambo zuri sana katika mwaka wake wa tatu, si ndio?
Naam.
Mwaka wake wa tatu Ikulu eh?
Mwaka watatu.
Yeah. Watatu.
Watatu. Sasa 2015 watatu.
Mimi niko vizuri eh?
Unaenda watatu eh.
Niko vizuri?
Ndio vizuri sana.
Kipanya niko vizuri? Rais wa Malapa.
Rais wao
Leo kingine tulicho nacho ni finali ya kombe la FA. Si ndio?
Chelsea.
Sawa sawa.
Manchester United.
Bwana John Jacob Mwansasu, leo utabidi uhusike kwenye mada ambazo zinahusu Simba kama mchambuzi, ukiwa mchezaji wa zamani wa Yanga kama mchambuzi. Kagera Sugar na Simba wanacheza uwanja wa Taifa leo Dar es Salaam. Mechi ya kwanza Kagera walifungwa kwao. Vipi leo unavyoona Kagera wanaweza wakalipa kisasi?
Hapana, naona Kagera leo hawana nafasi kubwa ya kuweza kupata ushindi, lakini kwenye mpira anything can happen, chochote kinaweza ikatokea, lakini Simba kwa sababu nafikiri wanataka kumaliza wakiwa wameweka record, kitu ambacho ndio washabiki wao wameendelea kujinadi sana mitaani. Nafikiri wataingia kwa nguvu kubwa sana kwa ajili ya kupata ushindi. Sidhani kama Kagera atakuwa na nafasi ya ushindi.
Asante sana John Jacob Mwansasu. Kipanya Malapa tupo nawe hapa kama mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, lakini kama mchambuzi wetu sasa hivi unatusaidia kupata maoni yako, mitazamo yako si ya kishabiki, ya kiuhalisia kuelekea mechi kati ya Simba na Kagera Sugar hii leo.
ya kimpira.
Simba wanataka wamalize ligi bila kupoteza mchezo. Leo hii wakimenyana na Kagera Sugar, unaona hilo linawezekana?
Kagera hawezi kuwafunga Simba leo. Kwanza Simba wanaingia na morali mwingi wa kuchukua ubingwa. Pili, kuna watu mule, mheshimiwa kama hivi mheshimiwa rais wetu atakuwepo, hawezi kukubali kupoteza, lazima aoneshe wanataka nini na mheshimiwa wamemleta kufuata nini.
Sawa sawa, Kipanya Malapa, umezungumza kichambuzi, umeweka unazi wako wa Yanga pembeni kwamba Kagera leo hawezi kufunga. Anuari Mkama, inaaminika.
Naam.
Tafadhali naomba nirudie kusema tena, inaaminika,
Inaaminika. So 100%.
sivyo ilivyo, inaaminika kwamba rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa mpenzi wa Yanga, na wenyewe Yanga wanasema kadi namba moja ya kwao alikuwa nayo yeye marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na Mzee Mwinyi mwenyewe alishaweka wazi, alisema mimi ni mwana Simba, aliweka wazi hivyo. Rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, inaaminika ni Yanga, inaaminika.
Na inaaminika.
Rais wa awamu ya nne hakuna shaka hakuna shaka kabisa ni Yanga.
Hiyo kweli, hata mimi nathibitisha.
Je, kitendo cha Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kipenzi cha Watanzania huyu, kusema kukubali mwaliko wa kwenda kuwakabidhi kombe Simba, tuseme na yeye sasa ni wa huko Anuari.
Inawezekana ikaaminika, lakini
Kuanzia leo imani mpya inajengeka.
Inawezekana ikaaminika, lakini inawezekana ikaaminika, lakini inawezekana tukaijenga inaaminika kama ulivyoanza kwa Mwalimu Nyerere.
Kuanzia leo imani mpya inajengeka.
Lakini mimi sioni kwamba President Dr. Magufuli kwamba ni Simba.
Si dhambi lakini.
Si dhambi kusema kwamba nani, si dhambi.
Si shaaminika kama Nyerere ni nani?
Kwa sababu tunafahamu waziri mkuu.
Kwa hiyo ikiaminika na Mheshimiwa Dr.
Sio dhambi.
John Pombe Joseph Magufuli nani, kuna ubaya gani?
Ni Simba. Hakuna ubaya, hakuna ubaya. Na tunafahamu waziri mkuu, tunafahamu ni Simba,
Kama ilivyo kwa waziri mkuu vile vile, prime minister.
Inaaminika waziri mkuu.
inaaminika.
Inaaminika ni
Lakini kitu kizuri ambacho ni yeye ni kabisa.
Waziri mkuu hivi inaaminika na sadikika.
Yeye sio inaaminika.
Kuna kuaminika na kusadikika.
Yeye ni Simba, yeye ni Simba, yeye ni Simba.
Sasa na mwenyekiti wa bunge naye ni Simba, Mheshimiwa Zungu.
Lakini
Kila mtu ana mapenzi yake kwenye timu yake.
Kwenye timu hiyo. Lakini mimi nachokiona Bin Zuberi ni kwamba tunafahamu rais huwa anapenda kutumia matukio kueleza kitu, kutoa kitu fulani. Kwa hiyo naamini kama ameamua kutumia tukio hili kuonesha kitu fulani. Kwa hiyo sidhani kama yeye ni Simba, lakini anataka aonyeshe kitu fulani. Na amekuwa mtu mzuri sana kutumia matukio kama haya kufanya kitu ama kuonesha kitu. Kwa hiyo kuna mengi ya kusubiri leo.
Mara nyingi Bwana John Jacob Mwansasu, Mheshimiwa Rais anapotokea katika maeneo kama haya, ilikuwa imezoeleka akitokea basi mtu anatumbuliwa. Mara ya mwisho juzi bandarini, badala mtu kutumbuliwa mtu akawa promoted.
Bandarini.
Na leo yanaweza ikatokea akatumbua mtu pale.
Sasa mimi nafikiri inaweza ikatokea kama unavyosema Mudu, inaweza ikawa surprise vile vile. Tunaweza tukapata kitu kingine ambacho kikatusaidia kwenye mpira wetu, ikawa surprise moja kubwa. Kama unavyojua rais ndio kioo chenyewe cha nchi. Na exact.
Ndio mwenye nchi yake.
Kwa hiyo anapokuwepo sehemu macho yote yanakuwa pale. Kwa hiyo inaweza ikawa faida kubwa vile vile kwa mpira wetu wa Tanzania. Kwa sababu hata wawekezaji kwenye mpira wanataka sehemu ambayo kidogo iko salama. Kama rais imefika stage anafika kwenye viwanja vya mpira, kwa mfano huu mpira wetu katika michezo yote hapa Tanzania, soka ndio mchezo pekee ambao unapendwa kuliko yote, to be honest.
Kweli hiyo haina ubishi.
Haina ubishi. Sasa nafikiri hata wawekezaji sasa wataanza kuona hii ni sehemu salama kwa ajili ya sisi vile vile kuwekeza.
Na mimi kwa nataka niongezee hapo. Unajua president anaonekana kabisa dhahiri anapenda mpira. Kwa kitu gani? Alivyokuja mfalme wa Morocco, kitu cha kwanza kumwambia walivyozungumza akasema bwana, hebu tujengee uwanja wa mpira. Kama mnakumbuka. Na amekuja Infantino hapa, tumeona japo hawakutana naye, lakini lazima kuna ujumbe ambao aliutoa kwa waziri mkuu, na Infantino akaahidi kwamba atakarabati miundombinu ya soka.
Unajengwa Dodoma
Kwa hiyo ukiangalia katika kipindi cha utawala wake kuna ahadi kama tatu kubwa za mpira wa miguu ambazo zimetolewa, lakini pia amezidi kulisimamia kwamba lile la Tanzania kuandaa michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 17, serikali yake na bajeti imeongezeka. Kwa hiyo ni mtu wa soka huyu. Sasa tusubiri kama inaaminika itakuwa kweli. Anaweza akatangaza leo.
Nashukuru sana Mwalimu Kamwa. Mimi kama nitapata ridhaa yako nikuongezee. Niruhusu.
Sawa, hamna neno, hamna neno.
Ile Oktoba ngapi watu walipovunja viti pale, alimpigia simu aliyekuwa waziri wa michezo wakati huo Mheshimiwa Nape, na huyo akasema nimesikitika sana, na akataka kwa mujibu wa Nape, Mheshimiwa Magufuli asema tumetumia hela nyingi kujenga uwanja, wafungiwe wasichezee, sitaki kuwaona kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Imemuuma.
Mheshimiwa Nape akasema alimbembeleza Mheshimiwa John Magufuli, wasamehe bwana, mtoto akiuchafua mkono, umeelewa?
kwa tu
Akabembeleza mpaka akakubali, basi hatua zichukuliwe, na hatua zilichukuliwa. Waliohusika
Na walipata cha moto.
walipata cha moto. Hamna cha moto, walitozwa tu fine nini, walilipishwa vitu kama hivyo. Lakini pia wakati rais wa FIFA anakuja, plani ya kwanza ilikuwa akutane na rais wa nchi, lakini baadaye mambo yakaingiliana, mheshimiwa akawa na majukumu mengine ambayo hakukuwa na namna kwamba anaweza akayaepuka.
Yeah.
Na pamoja na hayo akampa heshima hiyo waziri wake mkuu, alikwenda kukutana na Infantino tena pale pale Magogoni.
Yeah.
Kwa hivyo tunaweza tukaona kabisa kwamba Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni mwana michezo kabisa.
Ni mpenzi.
Wana michezo ni kushiriki michezo, kuisaidia michezo.
mchezo.
Kipanya Malapa, ukiwa uko hai, Mwenyezi Mungu anakujali, unamshuhudia rais mkubwa wa nchi anakwenda uwanjani kuangalia mpira na kupokea kombe na kukabidhi kombe kwako ama kule kwenu. Tangu watu wapate habari hizo, watu wanasemaje mtaani kwenu Buguruni Malapa huko ndo kuna Watanzania haswa huko, sio wanapokaa Mwansasu Mikocheni huko.
Mtaani so Mwansasu anakaa huko, sisi tunakaa Uswahilini. Mtaani kwanza, kama mtaani watu wanaona kitu cha ajabu. Ujue kwanza katika maisha kukutana na president inakuwa ni bahati katika maisha yako.
Ndio.
Mimi juzi hapa tumeenda bungeni, nilikuwa uzeeni, uzee wangu ndio nimeingia bungeni toka cheza mpira. Tumeenda bungeni,
Na Simba mlipeleka mbele kwa kombe.
nimeenda timu yetu ya Ilala Veterani.
Ah, okay.
Tumeenda bungeni, yani bunge ndio naliona unishakuwa mtu mzima.
Kumbe bungeni hata la veterani wanaenda, sio Simba peke yao.
Sisi tumeenda sasa, tumeanza kwenda sisi wakaja Simba.
Nyinyi mliowatangulia.
Sisi ndio tumeanza.
Kumbe bungeni mtu yote anaenda.
Tunaenda ukionekana unafanya vizuri unaenda, sio Simba tu. Hata Zuberi siku namuona anaweza kwenda bungeni ukaongea na waheshimiwa safi tu.
Bwana nitafutie mchongo na mimi niende bungeni.
Taongea na mheshimiwa mtu wa Simba huyo. Sawa. Sasa umeona kama leo wachezaji wenyewe kwanza wanakuambia, nimesoma gazeti, kichwa kwambia leo ni bahati iliyoje kukutana na rais. Hata huko mtaani leo watu wote watakwenda kumwona rais. Anafanya nini? Anakwenda kazini.
Na rais anapendwa, watu wanampenda Rais Magufuli tena sana.
Wanampenda kwanza, wanampenda mheshimiwa mwenyewe anampenda kwa sababu rais anatufanya wote tufanye kazi. Hakuna wewe uzidi mimi nipungue, twende sawa kwa sawa.
Unafanya kazi afu unatoka bring namna hii.
Juzi alikuwepo kule bandarini.
Mpaka John anasubiri, John anasubiri.
Juzi alikuwa bandarini kule, mimi mwenyewe namshuhudia kwenye TV hivi. Kashuka kwenye gari, kaenda kununua mapapai kawapa wananchi. Ndio unatakiwa president. Sasa watu wote wanahamu kumuona rais ile anafanya nini? Na watu wengi utaona wameenda mpira na kumtizama rais anafanya kitu gani.
Asante sana striker wangu Kipanya Malapa kwa maelezo yako hayo mazuri. Sasa namgeukia tena ndugu yangu Anuari Mkama, sare ya bila bila Rayon na Yanga, mechi ya kundi D kombe la shirikisho Afrika. Mechi ya pili Yanga wanaambulia pointi ya kwanza. Inamaanisha nini na vipi safari ya Yanga kwenye mechi yao hii?
Safari bado ipo kwa sababu wana mechi ukiangalia wana mechi nyingine nyumbani, lakini pia wana mechi nyingine ugenini. Lakini ukiangalia Bin Zuberi, Rayon ndo timu dhaifu kabisa ambayo kila timu USM Alger na Gor Mahia wanataka tunasema mtaani wajipigie, yani wapate ushindi kutoka kwa Rayon. Lakini ukiangalia mechi ile ilikuwa mbaya sana kwa Yanga. Yanga walishindwa kabisa kutengeneza nafasi, Yanga walishindwa kabisa kufunga, na tunashukuru Mungu dakika 90 zimeisha pia tukufunga, kwa sababu ukiangalia Yanga ilikuwa katika hali mbaya sana. Rayon walikosa magoli ya wazi sana. Kwa hiyo safari ya Yanga kufanya kujirekebisha ipo, wanaweza kujirekebisha, lakini wana kazi ngumu sana na inabidi wapandishe morali. Nimemsikia Captain Nadir Haroub amesema kwamba kikosi hiki amewapa moyo vijana wachezaji wenzake, naamini wanaweza wakabadilika taratibu kama wakitulia, kwa sababu mechi ya Gor Mahia ipo karibuni tu inakuja.
Asante sana Anuari Mkama. Kipanya Malapa, wakati Yanga anatoa sare ya bila bila, wapinzani wao USM Alger na Gor Mahia wanatoka sare ya bila bila pia Nairobi. Hii inaweza kuwa na nafuu yoyote kwa Yanga kimsimamo cha kundi lao?
Tuna yani Zuberi, tuombe Mungu kwa sababu timu yetu sisi tupo chini sana sasa hivi yani, unaona. Yaani tuombe Mungu tupate tucheze mechi kwa sababu kama mechi ya juzi tumekosa sana magoli. Unaona? Sasa tu
John Mwansasu, kwa upande wako kiwango cha timu ya Yanga kwa ujumla kinatia matumaini yoyote kwamba pamoja na kwamba huko ametoka sare Gor Mahia na USM Alger, maana yake sasa lile kundi ukiondoa Alger ambao wako juu, nafasi ya pili ambao pia inamwezesha mtu kuingia robo finali bado iko wazi, kwa sababu wanaofuatia wana pointi mbili mbili, Yanga na pointi moja. Lakini je, Yanga hii inatia matumaini kweli kwamba sema wale watu wa draw afadhali tunapata nafasi?
Tusema kweli, Mahmoud, Yanga wamejiweka kwenye situation ngumu sana. Wamejiweka kwenye situation ngumu sana baada ya kupata sare ya nyumbani. Gor Mahia, I mean, ulikuwa ukiangalia Lion Sports, uwezo wake ulikuwa ni uwezo wa chini sana.
Sana.
Na nimejaribu kuifuatilia, kumbe katika mechi 7 za ushindani imeweza kushinda mechi moja tu kwenye ligi ya kwao. Sasa unaangalia ni timu ya kiasi gani tumeshindwa kupata point. Sasa mimi sifikiri kama Yanga wamejiweka kwenye nafasi nzuri sana. Yanga wamejiondoa. Mimi naweza nikasema wamejiondoa. Vile vile performance walikuwa wanaonekana kama ni timu ambayo imetoka kwenye, au tuseme iko kwenye pre-season, haijacheza kabisa ligi. Yaani ndio inajiandaa kutaka kucheza ligi, kama wamejikusanya. Walikuwa wa create nafasi, hamna movement yoyote, hawako creative, wanaonekana wanacheza kwa kiwango cha chini sana, wako very slow, kitu ambacho mimi kusema kweli kimenisikitisha kupita kiasi. Yani kusema kweli, haya ni mashindano, hakuna nafasi ambayo tulikuwa tunayo Yanga kama wawakilishi wetu wa Tanzania kuweza kuvuka kulingana na viwango vya timu tulizokuwa nazo, ukiondoa hawa Waarabu, lakini hizi timu ni za ukanda wetu.
Uarabu.
Mimi nilikuwa nategemea this time Yani Yanga tuna wenyewe Waswahilini wanasema tunatoboa.
Yeah.
Tunatoboa kirahisi, lakini end of the day benchi la ufundi pamoja na wachezaji wame disappoint sana kusema kweli.
Wamepoteza.
Kipanya inaonekana kwa mujibu wa Yanga amepoteza hali ya kujiamini, hata ukiangalia ukiangalia hawana, kuna wakati unaona mpira unawataka wao wanauogopa. Kwa nini?
Sijajua tatizo nini wachezaji. Yaani unashindwa hata kutazama mpira Zuberi, mara nyingine unashindwa kutazama mpira, unada kwa nini inakuwa hivi? Sasa sijajua tatizo liko wapi. Tatizo nini?
Kwa uzoefu wako inapotokea vile huwa inakuwa ni nini tatizo, shida?
Tatizo si ndo sijajua tatizo ndo hiyo migomo, sijui tatizo pesa, hata kwa sababu mashindano kama haya, kama mchezaji kwanza jitambue wewe kama wewe, jiuze wewe.
Kwamba mtu anauogopa mpira inakuwaje?
Umeona? Mfano Msuva. Umeona? Msuva yuko wapi? Msuva kaonesha yupo Arabuni anakula pesa huko Morocco.
Unajua Mahmoud Kipanya hapa mwanzo ameongea kitu kimoja kikubwa sana ambacho wachezaji wetu hawajui kuhusu heshima, respect. Unajua hakuna kitu yani kikubwa duniani kama heshima. Unaweza ukawa una pesa lakini heshima una.
Heshima una.
Na unaweza ukawa ni mtu wa kawaida tu lakini kila mtu anakuheshimu.
Anakuheshimu.
Ni kitu muhimu sana ambacho wenzetu walioendelea, sitaki kusema wazungu, wanakithamini sana, respect.
Leo hii heshima imekuweka hapo ulipo John.
Exactly. Sasa sisi wachezaji wetu wameshindwa kwanza kuitambua heshima.
Heshima.
Try to imagine Yanga wameingia kwenye group stages, kitu ambacho kila mtu anakigombania Afrika nzima, wamepata nafasi kama hiyo. Wenzao Simba wameikosa, lakini leo kuna baadhi ya wachezaji walishindwa kwenda kucheza away,
Wanagoma.
Wamegoma. Hata
Wamegoma.
wamegoma kwa sababu mishahara, kwa sababu wana mikataba.
hapa hata mechi kuna wachezaji hawakuwepo kwa sababu nyingine.
Unajua unapokuwa na mkataba hela yako haiwezi kudhulumiwa. Amezungumza hapa vitu,
Mwisho wa siku lazima utalipwa hata
Yeah.
mwisho wa siku, end of the day lazima utalipwa, na hali halisi ya club unakuwa unaiona kabisa.
FIFA.
Na vile vile na walaumu sana viongozi wameshindwa kukaa na wachezaji vile vile, wakawaconvince, wakawaelewesha kitu gani kina hali halisi the way jinsi ilivyo, ili waweze kwanza wakaitumikia.
Hali halisi
Vile vile ingekuwa sifa kwa club na vile vile sifa kwa wachezaji wenyewe, kwa sababu huko end of the day huwezi kujua
na heshima zao
Yeah.
the way unavyofanya vizuri na ndio the way unavyoonekana.
ndio unaonekana,
Unaweza ukaenda mbali zaidi kuliko kuangalia milioni
ndio
Hela ni yeah.
2-3 za sasa hivi, wakati huko end of the day ungeweza kupata milioni 30
wewe kutazama mbali
Kwenda mbali zaidi.
40. Yeah.
Anwani kama hivi tumalizie kipindi chetu kwa swali hili.
Naam.
Pamoja na kwamba wachezaji ni wachache, majeruhi wengi, lakini vipi na benchi la ufundi nalo uwezo wake? Kwa mfano kwenda kumtanguliza Geoffrey Mwashiuya badala ya Emmanuel Martin katika mechi, vitu kama hivi viko sawa sawa? Kwa sababu ukiangalia work rate ya Emmanuel Martin na ya Mwashiuya Young Africans unaona ni vitu tofauti. Je, uwezo wa benchi la ufundi na wenyewe ukoje?
Mimi sikushangaa sana kwa sababu nilitegemea kocha angeenda kwenye fikra za kushambulia na Emmanuel Martin ni mzuri kwenye kushambulia na kukaba. Kwa hiyo ni kama timu kocha alijiona kabisa hii timu leo iende kushambulia na kucheza. Ndio maana Kamusoko alianza Tabani kama chini juu akacheza Buswita. Kwa hiyo timu ilikuwa mentality yake ya kushambulia. Emmanuel Martin anaweza kukupa vitu viwili, kukaba na kushambulia, lakini Mwashiuya ni mzuri zaidi katika kushambulia. Ila tatizo ni kwamba hakujitambua. Yaani ni kama vile tulikuwa tunazungumza, hakujielewa kwamba hii nafasi nimepewa niitumie ipasavyo. Na ndio maana tukamwona Mwashiuya amecheza vibaya sana. Na mimi kuna wakati nilitamani atoke mapema ingie Emmanuel Martin. Lakini kusema kweli wazo la makocha lilikuwa zuri, lakini ni kwamba mchezaji mwenyewe alishindwa kutumia ile nafasi kuleta matokeo. Lakini ndio hivyo, wachezaji wetu lazima kuna wakati wajitambue. Kuna wakati Mwashiuya namuona anachukua mpira, yani hajielewi, mpira unatoka tu nje ghafla tu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimetokea katika ile mechi, hasa pia katika safu ya ulinzi. Kuna wakati safu ya ulinzi unamuona Dante na Yondani wanacheza, wenzetu wanasema kindergarten, yani ulinzi kama unajifunza kama kindergarten katika shule za chini za chekechea huko. Yani ni ulinzi wa chini sana. Wanamwacha mshambuliaji wa Aaron Diarra anacheza mwenyewe, yule Diarra peke yake anabaki na kipa, kuna wakati anapiga anatoa nje. Kwa hiyo kusema kweli ile mechi ilikuwa ni tupo katika hali mbaya sana, lakini tuombe Mungu tunaweza tukapata pointi 9. Yaani minimum kiwango cha chini cha kupata pointi ni pointi 9. Tukishinda 2 nyumbani, tukitoka draw 2 ugenini. Kwa hiyo Yanga bado ana nafasi mimi naona.
Mashindano yanapumzika kupisha kombe la dunia. John Jacob Mwansasu, unadhani Yanga hii ambayo unaiona inaweza ikatumia kipindi hiki kujiumbaumba ipate nguvu za ziada kuelekea Mechi nne za kumalizia.
Of course Yanga hii sio ni ile ile iliyochukua ubingwa mwaka jana. Kwa hiyo kama wataweza kutulia, uongozi ukiweza kukaa chini, I mean, na wachezaji, timu inaweza ika build up na ikarudi, kwa sababu bado still kuna wachezaji wazuri. Mimi naweza kuamini kina Kamusoko anarudi. Nilimpenda Kamusoko, alijitahidi sana kutuliza mpira, kujaribu kufanya movement.
Hamis Tango aliingia dakika 3 za mwisho
Exactly. Timu bado inarudi. Kwa hiyo timu kwa huu muda ambao utapisha World Cup, timu ikikaa sawa sawa, leadership ikiwepo, kwa sababu naona kitu kingine kuna defense line, hakuna leadership nzuri pale. Hiyo ndani namuona sio mchezaji wa aina ya kama kiongozi. Yeye mwenyewe anahitaji kuongozwa, kwa sababu unajua unapocheza muda mrefu tu sio lazima wewe uwe kiongozi kwenye timu. Anaweza kuna mtu kawa amemzidi, lakini akawa ana ile character ya uongozi kwenye timu kiasi kwamba akawa ana exactly kama Nabi.
kuongoza kama Nadir.
Sasa
Kuna vitu lazima usivitumie uwe kiongozi.
exactly, sawa, vitu kama hivyo.
Nashukuru sana John Jacob Mwansasu, nashukuru sana Kipanya Malapa, wachezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, wachambuzi wangu leo hii, pamoja na Anwar Mkama, kiungo nyonde nyonde.
Naam.
Mimi na yeye tunajua tunapenda timu ipi. Naam, Sports AM inafikia tamati namna hii, na kama ilivyo ada, mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine katika Azam Sports 2, ikiwemo kipindi cha magazeti. Tunakutana kesho Jumapili hapa kuanzia saa 1:30 asubuhi kwenye Sports AM nyingine. Tuna Mahmoud Zuberi au Bin Zuberi, nilikuwa na John Mwansasu, Kipanya Malapa na Anwar Mkama. Kwaheri.